Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo nimeamua kuja na siri nzito ama miujiza ya muembe katika kutibu magonjwa mbalimbali kwenye mwili wa binadamu. Miembe imejaa sana kwetu Afrika na dunia kiujumla, lakini Tanzania kila kona ya nchi yetu ukizunguka lazima utakuta embe ama utakuta mwembe. Kwa hiyo hakuna mtu asiyejua mengo. Mwembe ni tiba ya magonjwa mengi, mfano majani yake yanatibu kubana kwa mishipa ya damu, mfano astringent, lakini pia kupooza mwili kwenye joto refrigerant, lakini pia kuzuia damu kutoka stepta. Lakini tiba yetu sasa tunaanza kwamba mizizi ya muembe na magome ya muembe inatibu maradhi ya kubana mishipa ya damu, yani astringent, yani kuzuia damu isitoke. Lakini pia embe ninatibu tatizo la kukosa choo, tiba ya fangasi, vidonda vya tumbo ukipendelea kula ama juisi yake. Lakini pia mbegu changa za embe tatizo lake lina uwezo wa kutibu tatizo la kukosa choo ama tatizo la kutoa uchafu sehemu za siri, lakini pia tiba ya uke kutanuka. Kwa hiyo ukiamua kutengeneza juisi ya embe ambayo kokwa zile za embe ama embe ndogo zile, kwa hiyo ukitengeneza ukiwa unatumia kuchambia, basi uke utatanuka kama ni uke mdogo na kutoa harufu itakata. Lakini pia vile vile ukitumia kunywa juisi basi utapata choo kwa haraka zaidi. Ila tatizo la kutapika, ukiwa na tatizo la kutapika basi chukua majani ya mwembe yaliyosagwa, weka mdomoni, usitafune wala usimeze mate yake na wala usimeze chochote, basi wewe weka tu mdomoni, tatizo la kutapika litakata. Kutoka damu puani, kwa hiyo weka puani juisi ya kokwa changa za embe, vitone vitatu huku na huku, kwa vitone 6 kila pua, huku tatu na huku tatu, basi tatizo lako litakuwa limekwisha. Lakini pia tatizo la bandama, kama wewe ukiwa na ugonjwa wa bandama, basi kunywa juisi ya embe iliyowekwa asali kila siku asubuhi na jioni, tatizo lako litakuwa limekwisha kabisa. Ila kuongeza damu mwilini, kama wewe una tatizo la kupotea damu mara kwa mara, kupoteza, kwa hiyo chukua magome ya mwembe, chemsha katika maziwa, kunywa, kiwango chako cha damu kitaongezeka, hususan kwa mwanamke mjamzito ama mtu mwenye maradhi ya sickle cell. Tatizo la mba kichwani, chukua gome la mwembe lililosagwa na maziwa fresh, paka kichwani kwako sehemu yenye mba, tatizo lako litaondoka. Lakini pia kutibu kisukari, anika majani ya mwembe juani yasage upate unga, weka katika maji ya moto kila siku asubuhi na jioni, kunywa, utapata majibu kabisa kabisa. Na imani mwanafunzi wangu utakuwa umejifunza vitu vingi sana na utakuwa umepata na umenufaika vitu vizuri kutoka kwa Babu Bidabida. Usisahau mwanafunzi wangu kusubscribe, kulike kwa sababu hii channel yetu mpya, na kucomment pia na kushare kwa marafiki zako mbalimbali. Lakini pia vile vile na kusisitiza mwanafunzi wangu, tunapatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika hapo uliza ilipokuwa Baya Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na rejareja. Ila vile vile nina duka Mombasa Shanzu, lakini pia vile vile nina duka Dodoma Ihumwa. Mwanafunzi wangu naomba sana unifuatilie kwa makini, ni follow Instagram, Facebook na Twitter, natumia Babu Bidabida. Wasiliana na mimi kwa namba za simu 0765 45 89 10, lakini pia wasiliana na sekretari wangu kwa namba za simu 0718 94 66 68. Karibu sana ili kupata huduma bora zaidi. Wabillahi tawfiq wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.